Sio mtihani, tuko darasani kuna pepa.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Nimemwambia hivi asubiri tucheze mpira.
Kiko wapi?
Nikwambia kwamba Manchester City wanakuja kuangalia football au wanakuja kuangalia nini?
Sawa. Mpira, football.
Basi ndio unaochezwa wapi?
Anakuja kuangalia football.
Basi tumemaliza.
Anacheza na nani?
Yeye akisema masuala matokeo aje mpirani.
Si yale yale tu. Babu, yale yale tu. Kama anavyosema kwamba sisi tunacheza na wajomba zetu na yeye anacheza na, si ndio dabi?
Sio wajomba. Jana ilikuwa dabi ya makampuni ya GSM
Dabi ya makampuni Pamba na JSM. Sawa, tunakubaliana.
na Yanga, Yanga na Pamba.
Tunakubaliana na hilo.
Sasa sijasema ndugu, mimi nimesema nimeona dabi
Tunakubaliana na hilo. Wewe leo unacheza mechi gani?
Ya makampuni.
ya makampuni.
Wewe leo unacheza mechi gani?
Mimi nakwenda kucheza ligi ya NBC na mkubwa mwenzangu aliyetoka kucheza shirikisho.
Yule mkubwa yule.
Sasa kwa shirikisho mwaka huu kacheza mashindano ya CAF au sio?
Mkubwa kwako.
Ah, ndo alicheza.
Sasa mbona kama chembeo na bisha haya, basi tuache kuongea.
Nisikize nikwambie bana.
Kama unasema
Mara ya mwisho lini nimekwambia?
Coast CAF kacheza hajacheza shirikisho.
Wewe unaenda kuchukua
Katolewa, si ndio? Sasa ni mtu mdogo huyo. Kwa nini Manchester City asije kuangalia mechi ile?
Haya sawa, anakuja kwa ya, nasemaje?
Brother, kuongea na huu ni urafiki, kuongea na Chembela ni kaka yangu, kuongea na Chembela kufahamiana, lakini si type yangu.
Type ya nini sasa?
Mwana Simba kuongea na mtu wa Yanga ni kutafuta matatizo, ni mtu ambaye utatumia nguvu nyingi zaidi kukuelewa, kwa sababu ana majibu yake mfukoni aliyokuwa nayo.
Ya nini? Eh bwana, kabla hujanioji mimi huyu alisemaje?
Asalamu alaikum.
Ameona dabi.
Kabla hujaniona unanioji mimi huyu alisemaje?
Dabi ameona dabi.
Dabi ya nani?
Ya GSM makampuni.
Sasa mimi kuna kosa gani kusema kwamba huyu anacheza na Mpwawe? Jiradi. Mimi kuna kosa gani kusema wewe unacheza na Mpwao? Mimi si nimecheza na mdogo wangu jana. Wewe kuna kosa gani kusema wewe unacheza na Mpwao?
Alhamdulillah.
Muulize mtu yoyote Tanzania hii. Coast walikuwa chini ya himaya ya timu gani? Tanga kulikuwa na timu mbili kama alivyosema yeye mwenyewe. Sijui wakati alikuwa Machungani. Kulikuwa na African Sports na Coast Union. Umeona hiyo?
Historia hiyo.
Coast Union ni Simba. African Sports ni Dar es Salaam Young Africa. Akatae huyu, amtafute baba yake yoyote alikuwa na umri huo, alikuwa anajuaje timu hizi mbili? Leo akatae kwamba yule sio binamu yake mtoto wa Simba.
Na makampuni.
Makampuni si ndio hayo mmeanza nyinyi?
Huyu ana majibu mfukoni, achana naye. Mimi nagonga kahawa.
Sio majibu.
Nishamaliza mimi.
Brother, sikiza ngombe, haki ya Mungu sio majibu. Unajua watu wanaongelea hii hapa. Huyu anasemaje Coast sio hawahusiani nao, si ndio? Ndio namwambiaje? Tanga kulikuwa na African Sports na Coast. Umeona? Hapa Dar es Salaam kulikuwa na African Temeke na Good Hope. Good Hope Simba, African Temeke Yanga. Coast kule Tanga, African Sports Yanga, Coast Union Sunderland, wakati huo tunaita Sunderland. Umeona? Sasa huyu anakataa nini kwamba yule sio Mpwawe?
Yeye amesema hivi, tuache mechi leo ipite, kesho tunajua kumalizana na hilo jambo.
Inshallah. Inshallah. Tutaona kama Coast atamfunga Simba. Sawa. Kama Coast atamfunga Simba inshallah.
Mzee Masatu. Sasa
Halo. Na yeye kaongelea makampuni na mimi nimeongelea
tumalizie jambo moja kubwa. Elias Magoli hayupo Tanzania. Taarifa zinaarifu kuwa yuko Kongo na amepata picha na tajiri wa TP Englebert Mazembe. Taarifa pia hizo hizo zinaarifu kuwa Philip Kinzumbi namba 7 mgongoni karudishwa kutoka Raja ya Casablanca karudi TP Mazembe, na inaonyesha dirisha dogo kwenda kwa klabu ya Simba. Elia Mpanzu, Philip Kinzumbi. Kama hili dili linatiki, unaona Simba wapi?
Ubaya ubwela bado unaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi una 3%, haujafika hata kwenye 10%.
Mzee Masatu,
Uongozi wa klabu ya Simba umejipanga kama nilivyokueleza, mazumuni, nia, sababu Simba ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho mwaka 2024 na 25. Yaani yote yanayofanywa na Simba, magoli yanatembea. Kwanza tumepata bahati.
bahati gani tena?
Ukishamzungumzia nani Magoli, unazungumzia gwiji la mpira barani Afrika.
Magoli.
Huyo kesha kuwa makamu wa rais TFF. Nakosea? Kwa hiyo ni yule ni mtu wa mpira.
Mbona watu wanasema brain ya mpira ni engineer? Ndio wanavyosema brain ya football.
Nani?
Watu wanasema ndio game changer.
Unajua kwenye mpira kila mtu na mtazamo wake.
Lakini hawezi kayafika yale maji yale. Na ndio maana unamkimbia, unaona sasa hivi tangu amesikia magoli yuko Simba anakimbia, mara akimbilie Zanzibar, mara akimbilie wapi. Sasa hivi amani hana, kwa sababu wale wanaume wote wale G5 wote wako ndani ya Simba Sports Club. Simba imeimarika. Mfano mmoja mzuri tujuzi, timu ya wanawake wachezaji wa Simba wanaambiwa vibali hamna, imepigwa dakika 15 20, anaambiwa mgosi ingiza wachezaji uwanjani, ili swali ishaisha. Hiyo ndio Simba Sports Club hiyo. Hiyo habari ya wewe unamzungumzia Kizumbi ni jambo moja dogo sana. Kuna mtu anatoka Amerika ya Kusini.
Amerika Kusini.
Yaani hiyo unaambiwa Kongo pale kapita tu mwanaume huyu anaelekea Amerika ya Kusini. Anakwenda Uruguay kule. Kuna mtu ameambiwa kuna mtu ana miaka 22 ni sayari nyingine. Kwa hiyo wanaume wamevuta ndege kwenda kule kuja kumleta.
Ndege haijazima hiyo.
Haizimi. Inazimaje blaza? Inazimaje?
Kaka Amerika Kusini soma siara.
Da. Hiyo ndio Simba Sports Club. Wewe ukitaka kuijua nguvu ya makuu ya Simba ndio utakwenda. Wewe tulia. Nakiri kwa akili yangu timamu.
Una akili?
Kwa akili yangu timamu. Mungu ametujalia mambo mengi sana mazuri mwaka huu. Kwanza tukurejesha yale mapenzi halisia ya tajiri namba moja mtoto Afrika. Chumba kuacha wazi, godauni la dola kuliacha wazi kwamba mchezaji yoyote mnayemtaka nyinyi mleteni. Yaani kama ungekuwa unajua mpira, mimi ningekupeleka kwa Mo.
Ningekuwa
Ungekuwa unajua mpira, ningekupeleka kwa moto. Mwana godown nafika na kuambia ingia na begi lako, weka hela, likijaa begi lako tia mgongoni toka. Ah bwana nakupa karatasi una saini.
unaoitaka wewe.
Yeye hapatani nzuri, nataka dola. Ah, ingia begi, weka hela yako ikishajaa, weka mgongoni, njoo saini mkataba wangu utambae. Brother, Simba mwaka huu sisi tunalaa. Tunaposema ubaya ubwela, wana Simba wote, mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji, tunazungumza lugha moja. Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Wewe unasema ubaya ubwela uko 3%. Lakini kocha mwenyewe anasema Simba anayoitaka bado hajaipata. Nyie mnataka nini msimu huu?
Kwanza tuna bahati ya mambo mawili haya, kila siku nazungumza, kwetu imekuwa faida kubwa. Mwalimu anataka kuidhihirishia dunia kwamba ni mwalimu aliye mkubwa, ni mwalimu aliyebobea. Wachezaji waliokuja Simba nao wanataka kujitangaza pia kwamba sisi Simba kufanya makosa kutuletea sisi katika Simba Sports Club na kuja kucheza, sisi tunajua. Na sisi mashabiki pia tuna moto wa kuweza kujaza viwanja vyote vya barani Afrika kwa moto ule unaofanya. Kwa hiyo mwaka huu sisi ni wa kwetu.
Mwaka huu?
Wa kwetu 24 25. Hapo tunakwenda kwenye mwaka wa 25, mwaka wa kiume usiogawanyika kwa tatu.
Hizo kanuni sasa.
Ndio siku zote hata wewe inakupa maisha. Mwaka wote kutafuta maisha inakupa kodi.
Hizo kodi, hizo kodi.
Siku zote kutafuta maisha, tafuta mwaka usiogawanyika kwa tatu.
Mwaka usogawanyika kwa tatu.
Kwa sababu tano ukigawa kwa tatu inatimia.
Nabaki.
Basi huu ndo mwaka wa kiume, mwaka wa Simba Sports Club.
Hizi kodi umezipata wapi?
Nani?
Au ndo za ndani?
Za ndani kabisa hizo nakupa. Lakini tuombe afya njema. Kesho tukutane hapa tupeane vitu. Lakini wana Simba wenzangu nawaombeni sana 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 sana. Jezi ziko nyingi. Tumepata bahati kumpata mtu mwenye mapenzi makubwa na Simba Sports Club, Bwana Sunderland the only one halali. Namna gani ana plani kila kukicha watu wa Simba wapendeze. Huwezi kwenda uwanja wa KMC kwenda kufanya selfie na mchezaji amevaa shati la kitenge, alafu watu watakujuaje? Akia Mungu, natoa mfano leo hai ile mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli. Mimi nimetoka nyumbani nimefika Kongowe. Nikampigia swaiba wangu Kisugu, uko wapi? Akaniambia, ndugu yangu, siku ya leo ya kutafutana. Mimi tayari niko rangi tatu. Kama basi poa, mimi natafuta usafiri. Nimekula jezi yangu, mwana mmoja amesimama Land Cruiser yake kapaki pembeni. Akasema wanaokwenda mpirani wana Simba wote. Walovaa jezi ingieni kwenye gari twende mpirani.
Land Cruiser.
Sisi tumeingia, kawasha IC, gari iko full. Anasema mimi jamani nawabeba wana Simba kwenda mpirani kwa sababu moja. Mimi nimetingwa na majukumu lakini moyo unaniuma. Angalau nitoe mchango wangu kidogo, wana Simba niwapeleke. Na kweli ametupeleka mpaka Benjamin Mkapa, akageuka yeye alikuwa anakwenda Salasala akatambaa. Anasema na mimi nishiriki jambo kidogo. Je, kama umevaa shati la kitenge angeweza kusimamisha gari? Kwa hiyo ukitaka ufahamike wewe ni mtu wa Simba, ni lazima uvae jezi yako. Jezi zipo.
Sunderland anaonyesha mapenzi makubwa kwenye Simba, alafu ni mwanachama mwenzetu. Amekuwa ni mtu bora kwetu, anaumiza kichwa halali. Wana Simba watapendezaje? Leo kaniletea ngoma hii hapa.
Ah, kumbe ni mpya.
Mpya hii, sio na ngoma hii.
Wale.
Hii si ngoma mpya. Alafu katutazama sana watu wanaofanya ibada kwamba wanapata tabu kutembea na begi, anakuwa na jezi na fulana, hawezi kuingia msikitini. Lakini ngoma unaionaje? Pike mimi nikale uladi mapema bila shida aina yoyote.
Kwa muda
Sasa mnataka nini wana Simba? Wana Simba mnataka nini? Hebu tununue jezi tufahamiane.
tununue jezi.
Tufahamiane, kwa sababu ili kufahamiana mimi na wewe, kuona mwana Simba mwenzangu uvae jezi. Kama hujavaa jezi mtajuaje kama mwana Simba mwenzako?
La mwisho la kumalizia, mzee Masatu, baada ya mechi ya leo dhidi ya Coastal Union majira ya saa 12 na robo, zinapita kama siku 10, timu zote mbili zitakuwa mafichoni kwa maana ya Simba na Yanga, mnakuja kufufikia kwenye dabi ya Kariakoo Oktoba 19. Siku hizi 10 unadhani ni nzuri zaidi kwa maana kikosi kitapata muda kujiandaa vizuri, ama inapooza yale makali ambayo Simba bado yuko nayo?
Mimi naona hiyo tarehe 19 ni mbali sana. Ikiwezekana wafanye hata leo. Kwa timu chekeche kama Yanga hatuna maandalizi yote. Sisi tunaandaa Simba kwa ajili ya shirikisho. Hatuandai Simba kwa sababu ya Yanga. Simba anaendelea anajiandaa kwa ajili ya nini? Ya shirikisho. Habari ya Yanga ni sehemu ndogo sana. Sisi hatuwezi kuumiza vichwa kwa sababu kutengeneza eti tujiandae kwa sababu ya tarehe 19. Hii sio vision ya mpira ya watu wanaotaka mafanikio. Timu iliyo bora haifanyi maandalizi kwa ajili ya mechi moja. Simba anafanya maandalizi kwa sababu ya shirikisho.
Kwa hiyo Yanga
Simba yuko poti 1. Poti 1 lazima uwe na maandalizi yaliyo sahihi kwa ajili ya kwenda kuchukua ule ubingwa muda wote.
muda wote.
Lakini ukiniambia naandaa kwa sababu ya tarehe 19, mimi nitakuwa basi sio watu wa mpira. Yaani ujiandae kwa sababu ya mechi moja. Ujiandae kwa sababu ya mechi moja.
Kwa hiyo
Hebu sikilizeni mambo haya waandishi wa habari, msitukosee adabu. Tupeni heshima yetu. Simba ni timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni timu ambayo iko kwenye ubora na imesharejea. Sisi tuko sawa sawa. Sisi tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa vibaya mno mwaka huu. Ubaya ubwela unafanya kazi katika mazoezi. Yaani hiyo ni kama kauli mbiu kama Simba nguvu moja. Sasa ndio hiyo imekuja kubeba.
shukrani.
Wana Simba tunaimba lugha moja, mashabiki wanaimba lugha moja, wachezaji wanaimba lugha moja, benchi ya ufundi inaimba lugha moja, uongozi wa Simba unaimba lugha moja. Sikutaka mafanikio. Na leo karibuni sana ndani ya Mwenge, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.